Na mtazamaji wa Spruce Online TV, karibu tena kwa wakati mwingine tena wa kimichezo, na leo mbele ya kamera unayemwona hapa ni Pastor of Football Romanus Limo. Atajitambulisha pia vizuri, lakini uhali gani kaka?
Sijambo, Mungu ni mwema.
Mambo yanaenda kabisa.
Super kabisa.
Tupe bana habari za kimichezo ambazo zinaendelea vipi, lakini usajili umeuonaje?
Usajili unaendelea, lakini kikubwa zaidi ni tuone wakicheza.
Yes.
Shida sio kusajili.
Ndio.
Unaweza kusajili players wengi wazuri, wana qualities, wacheze kwanza tuone.
Ndio.
Mimi naamini kabisa kwamba mchezo wa mpira wa miguu unataka uone ndo useme.
Yeah. Ndio.
Kwa players wengi wamekwenda, nimeona Simba, Chilambo kashuka, mchezaji wa ndani, fullback ya kulia, kashuka pia mwingine kutoka Pamba Jiji, Kevin Nashon Naftal, Simba Sports Club.
Ndio. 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 Yes. Yes.
Ukienda Yanga pia wameshuka watu kutoka nje ya nchi, kina Pasha Lulile wako pale, wameshuka kina Ture, shuka kina Azwane na wengine wengi.
Ndio. Ndio. Tule.
Unajua kizuri ni kwamba kusajili wachezaji sio shida, na mimi nitakupa misingi mitatu ya kusajili wachezaji ndani ya timu bora worldwide, dunia nzima.
Ndio. Ndio. Ndio.
Unavyosajili mchezaji katika msimu unaoanza inategemea kama ataadapt mazingira, mfumo, muundo na staili ya kucheza ya timu.
Ndio.
Kwa hiyo depend. Mimi ninachoamini zaidi kwamba utaanza kuona wanachanganya zaidi wakiwa katika ile top quality kuanzia mechi ya 10 mpaka 12.
Ndio.
Siamini pia player anakuja leo, kesho umuulize quality. I doubt. Mimi ninachoamini zaidi kwamba waje wachezaji wacheze, wa combinate, wa communicate, wa cooperate na wengine ambao unawakuta.
Ndio.
Kwa sasa hivi sasa unaona sasa kwamba ile combination kati ya management, uongozi wa club na benchi la ufundi imematch kuleta wachezaji wengi wazuri ambao watakuja kucheza na kuthibitisha kwamba wana ubora, daraja na kiwango katika mechi ya mpira wa miguu.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa mimi naamini zaidi kwamba tupe muda nafasi. Wachezaji wanaokuja hapo wengi ni wazuri, walipotoka huko sio wabaya. Je, wanapokuja hapa wataadapt hiyo misingi minne? Kama nilivyosema, kama wakijaa kama walivyofika wakiadapt mazingira, mfumo wa kocha, muundo wa kucheza na staili ya kocha ya kucheza, tunaweza tukaongea kwamba Simba na Yanga, Azam na vilabu vingine vyote vimepata quality players. Kwa mimi ninachoamini zaidi, tuupe muda nafasi, watakuja watu kama walivyofika na wengi ni wazuri walipotoka huko. Sasa tuangalie kwamba sasa walivyofika katika nchi yetu watakuwa na ule mwendelezo wa kuonyesha walichokuwa nacho kule walipotoka. Yeah.
Yes, kuna wachezaji kama Shalulile, kuna Grace Magwala, Grace Magwala yule.
Kaleso Simba.
Yes. Kuna mwingine tena wanamuita Hassan Zakwan, Dar es Salaam Young Africans.
Yeah.
Ni mmoja kati ya wachezaji wa kigeni ambao wametikisa katika sajili za Ligi Kuu Tanzania Bara.
Yeah.
Lakini kumekuwa na maswali na muda mwingine naweza kusema pia ni mzaa au kuwapa fedhea kidogo, ni kwamba wanaamini umri. Tunasajili wale wachezaji wenye majina, lakini wanaamini kwamba umri umeshaenda, kwa maana kwamba tunasajili profile kuliko uwezo.
Yeah.
Wewe unaamini kwamba wasajili ambazo wanazifanya Dar es Salaam Young Africans na Simba Sports Club kuleta wachezaji wakubwa kutoka labda South Africa? Tukiangalia Simba kuna wachezaji wakubwa wametoka South Africa kama vile beki huyu Derek Christian Derek, alafu pia kuna Neo Maema, lakini Yanga kuna huyu ambaye ametoka Mamelodi Sundowns, Shalulile.
Rushindiruki. Yeah. Yeah. Shalulile. Yeah.
Yes, wachezaji wametoka South Africa. Sasa hii kuna namna moja ama nyingine watu wana engo mbili za watu. Naamini kwamba hii inafanya ligi yetu inakuwa kutokana tunachukua sasa hivi wachezaji kutoka ligi kubwa, tunawangoa uwezo wa kuwangoa wachezaji kutoka South Africa, tunawangoa wachezaji kutoka Morocco, kutoka labda Misri. Umeona tuna uwezo huo sasa hivi.
Yeah.
Unaamini kwamba huo uwezo tunao ama bado ni kitu kile kile kwamba tunachukua mchezaji ambaye ameshashuka kiwango ama umri umeenda ndipo ambapo tunamchukua? Yeah.
Uwezo upo. Unajua ukiangalia, ukiacha tu wachezaji, angalia makoches.
Yeah. Ndio.
Kwa miaka mitatu iliyopita mpaka sasa hivi. Shakuja Abdelhak Benchikha.
Ndio.
Abdelhak Benchikha alikuja hapa Simba Sports Club.
Yeah.
Kashakuja hapa Fadlu Davids Simba Sports Club katika level ya kucheza.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kashakuja hapa Nasreddine Nabi Dar es Salaam Africans katika level ya kucheza. Kashakuja hapa Hans van Pluijm raia wa Uholanzi Dar es Salaam Africans. Kashakuja hapa Miguel Angel Gamondi na bado yupo hapa. Unavyoongelea top clubs katika mpira wa kisasa, Engo ya kwanza ya msingi ni fedha. Yaani ukitaka kuattract wachezaji wenye ubora, daraja na kiwango, ni fedha gani unaweka sokoni? Ndio engo ya kwanza. Na nitakuleta katika misingi mitano ya mpira bora duniani. Msingi namba 1 ni fedha. Ni kiasi gani kwamba wewe kama kiongozi wa Dar es Salaam Young Africans au Simba Sports au Azam FC au TRA au Singida Black Stars unaweka fedha gani sokoni? Leo tunakwenda kuangalia watu kama kina Peter Shalulile katika level ya juu, watu wengi watasema age. Age haichezi, unacheza uwezo na ubora. Kwa mimi ninachoamini zaidi kwamba kuinvest hela nyingi katika soko la usajili ndo msingi namba 1 wa mpira duniani. Ukija katika standard ya mpira duniani kuna kitu kinaitwa football infrastructures, miundombinu ya soka. Muundombinu namba 1 ni fedha ambayo unaweka katika soko. Muundombinu namba 2 ni benchi bora la ufundi, makocha bora ambao wana qualities, wanaweza wakatengeneza timu bora ya kutisha against opponent. Namba 3 au muundombinu namba 3 tunaongelea best players, wachezaji bora ambao wana qualities, wana standard, wana class. Na msingi wa 4 ndo mazingira sasa, kwamba hao wachezaji unaoleta hapo kwako watazoea hayo mazingira, na kwenye mazingira kuna vitu vinne ndani yake. Kuna mfumo wa kocha, muundo wa kocha, staili ya kucheza na falsafa ya kocha. Msingi namba 5 ndo sasa wale wachezaji ambao umewaleta wataclick na kuonyesha kwamba ile misingi minne yote ambayo umeapply katika timu yako inakuja kuleta hiyo quality. Kwa mimi ninachoamini zaidi ni pongezi kubwa. Kwa sababu gani? Timu zetu leo hii Simba, Yanga, Azam, Singida Black Stars na tayari zimekuwa zinaonyesha kwamba zina financial muscles, misuli ya fedha kuingia katika soko. Leo tumeona for instance Singida Black Stars, mtu kutoka Flambeau Center, Musindo Mumwe anakuja pale Singida analeta qualities. Tumeona Singida waleta fullback bora ya mpira, Andiko Fisirile anacheza mpira. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba level of investment ndo msingi mama wa mpira wa kisasa. Msingi number 1, fedha. Unaweka fedha kiasi gani? Ukitaka kumwataka Shalulile kutoka alipotoka kuja kwako, umeweka fedha kiasi gani? Kuanzia signing fee ulomwekea, kuanzia ile misingi ya kimkataba. Sasa tunarudi katika terms and conditions, mahitaji yake, anataka nini utampa ili akupe wewe hiyo quality. Kwa mimi ninachoamini zaidi kwamba wachezaji ambao wanakuja kwetu, utasema umri sawa, umri umekwenda, lakini unavyotaka upate qualities ya kuweza kucompete kule sasa kwa Ali for instance, kwa Berkane, kwa Mamelodi Sundowns, kwa Pyramids, lazima ulete quality players ambao wana double E, experience na exposure. Wanajua nini maana ya kucheza mpira, wanajua nini maana ya kushinda, wanajua nini maana ya kuisaidia timu kuvaa medali na kubeba makombe. Kwa mimi ninachoamini zaidi katika fikra zangu, kuweka fedha nyingi ndio msingi wa mpira duniani. Huwezi ukataka upate ubora unaweka fedha dhaifu au fedha chache, unaweka fedha nyingi ulete quality players. Leo unakwenda kwa mfano Dar es Salaam Africans, leta kiungo wakati wa shoka Ngoma yuko pale leo hii anakuja kuongeza qualities, wanakuletea mtu kama Hussein Azoane, kuletea mtu kama Ture, kuja kuletea MVP wa ligi ya Zambia msimu uliopita Albert Ng'wanda. Kwa unaona kiasi gani kwamba vilabu vyetu vimekuwa tayari kuonyesha kwamba tunakwenda katika ile competition basement. Ushindani wa mpira unataka kuwekeza. Siamini pia leo hii Simba na Yanga wangekuwa hawana hawa foreign players kama wakina Pacome, wakina Khalid Aucho, wakina Clatous Chota Chama, Brain ya soka, wakina Allan Okello, Star Boys wanakuja hapa kuongeza quality. Hata wale ambao wanatoka nje leo hii Simba na Yanga, Azam, Singida wakipeleka offer kwa quality players, hawa hesitate kuja. Kwa sababu gani? Wanajua ni klabu ambazo kwanza zina thamani ya juu, zina historia, zina hadhi, zina heshima ndani ya nchi. Leo ukienda katika ligi ya NBC kwa haraka haraka zaidi, bwana Chua, 1 mpaka 4 nani utonge Dar es Salaam Africans, Simba Sports Club, Azam FC, Singida Black Stars. Tunasema hivyo kwa sababu gani? Wamekuwa na viongozi ambao katika engo ya kwanza ya mpira duniani wao ni sports affiliated, wanapenda mpira. Leo ukienda Simba, Crescentus Magori anapenda mpira. Ukienda Dar es Salaam Africans, Engineer Hersi Said anapenda mpira. Ukienda pia Singida Black Stars, Utakuta watu kama kina Muibu Kano makochi kwenye technical bench, utamkuta team manager Hamis Tambwe. Kuona ni watu ambao wanajitahidi kila mara kuleta hizo qualities, kuzileta katika hiyo basement ya ushindani duniani. Leo ukienda katika mpira wa Africa, makombe makubwa ni mawili. Utaongelea ngazi ya vilabu, CAF Champions League, ligi ya mabingwa ngazi ya vilabu barani Africa, utaongelea shirikisho Confederations. Na mazao bora ya shirikisho sasa ndani ya nchi pase na Confederation yatakuletea timu bora kwenda AFCON. Kwa unaona kiasi gani kwamba viongozi wetu sasa wamekuwa tayari kuweka hiyo fedha na kuthibitisha kila wakati wanafikiria qualities za players ambao watawaleta ndani ya nchi na kuonyesha hiyo chachu ya ushindani, ufanisi, ufasaha, ubora na uwezo wa kucheza ndani ya mita 100.
Ndio.
Yeah.
Ya, umenijibu vizuri sana, lakini nilitamani pia uweze kutoa ufafanuzi wa hili ama ni yapi maoni yako kuhusiana na hili.
Yeah. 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 Yeah.
Tunasajili wachezaji wenye majina makubwa, ulishazungumzia na faida zake ni zipi wanapokuja kwenye ligi yetu, lakini wakati huo tunamchukua mchezaji kutoka labda ligi ya South Africa pale Mamelodi Sundowns labda tunamchukua mchezaji kutoka Morocco pale.
PSL. Yeah.
Hivi huoni kwamba kama una uwezo wa kumng'oa mchezaji pale South Africa, it means kwamba yule mchezaji pengine labda alikuwa sio tegemeo au hana nafasi, au inakuwa ni kwamba unamchukua kwa sababu alikuwa thamani ile imeshashuka. Ingekuwa labda wanamhitaji, ingekuwa vigumu kumng'oa. Wewe unaona ni wanamng'oa kwa sababu kama vilabu vyetu hapa Simba na Yanga vina uwezo wa kuwang'oa wachezaji kwamba ni wameshuka viwango ama ni pesa walizokuwa nazo ndio zimefanya waweze kuwang'oa wachezaji kama hao na kuwaleta ligi yetu.
Yeah. Chuo huwezi ukasema wameshuka viwango. Mimi nitakupa mfano mmoja. Peter Shalulile ndo mshindi wa Champions League msimu uliopita na Mamelodi Sundowns, Masandawanas.
Yeah. Ndio.
Ana medali na ana kombe.
Ndio.
Mimi ninachoamini zaidi kwamba tunaelekea pazuri. Leo for instance, mimi nitakupa mfano mmoja. Simba Sports Club wanamchukua Keletso, top player ligi ya South Africa PSL.
Mm. Mm. Mhm.
Yanga wanamchukua Shalulile, best player. Wanataka wafike mbali zaidi. Ndo level of investment sasa. Ukitaka uwe na daraja la kuwekeza, lazima ulete quality players. Mimi ninachoamini zaidi, hawajashuka viwango. Ni top players. Tunachofikiria sasa ni nini? Walichokitoa kule watakiendeleza huku? Hiyo ndo source. Na watu wengi sasa hivi wanasikiliza, wanaangalia, wanasema kwamba katika mpira una watch consistency ya player akitoka nchi moja kwenda nyingine. Utaangalia mwendelezo, kama atakuwa na mwendelezo alipotoka kule kuja hapa. Kwa watu wengi sasa hivi wanaangalia. Ukiangalia Simba na Yanga, mimi nitakupa siri moja. Simba na Yanga wanachokifanya ni kama shilingi. Ukienda Yanga for instance, utaongelea Shalulile, Fred Ngoma, Ture, Albert Kangwanda, sawa? Utaongelea mtu kama Hussein Azwane, ni kama shilingi. Yaani A ya Yanga ni Champions League kama upande wa kwanza wa shilingi. B ya Yanga upande ni ligi ya NBC na CRDB Confederations Cup na makombe mengine. Kuna kombe la Muungano, kuna Mapinduzi, kuna Kagame CECAFA ambayo inaendelea sasa hivi. So wanaangalia kwamba tuwe na kikosi kipana ambacho kishakuwa na quality players ambao kila tournament utapata ile quality. Unaweza ukaangalia Shalulile anaweza katwanga Premier League labda na CAF Champions League, akapumzika asitwange labda Muungano, Mapinduzi, Kagame au mechi zingine. Kwa mwalimu atakuwa na kikosi kipana. Kwa hiyo unachokiona ambacho chuo wanafanya wa Simba na Yanga, Azam na Singe kuleta quality players ni kuangalia ile benchmark tunapokwenda klabu bingwa Africa, tunapokwenda shirikisho barani Africa. Hatuwezi kuwa na players ambao wana standard ile ile. Na ukitaka upate quality lazima uongeze extra quality, ndio utarudi pale pale. Mwendelezo wa kutengeneza ubora wa club una depend na wewe unachokisajili kama kina ubora. Kwa hiyo utarudi pale pale. Price yao walolipa sio price ndogo. Leo unakwenda for instance kwa haraka haraka Dar es Salaam Africans wanamchukua Shalulile. Sio kiasi kidogo. Wanamleta kwa sababu gani? Akija yule ni mfano, ni balozi wa uzoefu wa klabu bingwa Africa. Kashacheza mechi nyingi, kasha cement position yake, kasha prove ana quality, ana class, ana standard. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba ni mchezaji ambaye anakuja kuongeza hiyo chachu ya hiyo standard ya ubora kwa wale tuliokuwa nao. Leo ukiongelea Shalulile kwa standard ya kule CAF hakuna mtu ambaye amjui.
Kama aliweza kucheza na watu kama wakina Marcel Allende alikuwa pale,